Nakusalimu mwanamichezo mwenzangu kutoka popote pale ulipo. Mimi ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Medali Motors. Hii ni kampuni bora kabisa kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market, horofa ya kwanza. Kefu Security, mabingwa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi. Leo Mpenja TV tumekuja kutembelea eneo fulani hivi, upepo uko mwanana kweli kweli, yani huhisi chochote, hata ndege akilia simsikii kabisa. Na ambaye ametufanya tuje hapa ni meneja habari na mawasiliano wa Singida Fountain Gate FC Hussein Massanza. Ana mengi ya kimichezo ya kutujuza kuhusiana na mwenendo wa timu yao, lakini siku ya jana tuliona taarifa wakisema ya kwamba tayari wameshaingia kambini kwenda kujinoa na mambo yazidi kwenda vizuri zaidi. Atatuambia hapa maendeleo yao, lakini pia tutagusia mambo mengi na mengi. Kubwa ni michezo, kama vile ambavyo Mpenja TV sisi tunakwambia tunazungumza michezo. Bwana Hussein Massanza, uko vizuri?
Kwa vizuri ase, mambo vipi familia?
Salama.
Karibuni sana.
Familia.
Karibuni sana mje kupooza saumu huku.
Nimekuja hapa kaona upepo uko mwanana sana.
Tabata. Tabata pale Mpenja TV ukikaa pale kutwa nzima na una saumu. Saumu lazima iwe kali. Tabata.
Kuna joto sana.
Kuna joto, kuna dhambi, kuna Tabata. Tabata sisi ambao tunatoka mikoani tunasikia sifa za Tabata.
Wanasemaje?
Yani Tabata inasemekana ni nchi ndani ya nchi.
Jamani, nchi ndani ya nchi.
Tabata ni kajinchi ambacho kamejitenga peke yake. Sasa ukiwa Tabata na saumu hii, kwa mambo ambayo tunayasikia ya Tabata, astaghfirullah.
Wanatusingizia. Wanatusingizia. Nimesema kwamba leo tuko sehemu ambayo yani upepo mwanana. Ndege unajua simsikii. Yani unaweza kapita ndege afu usimsikie kwa uzuri. Au ndo utamsikia kwa sababu kumetulia. Ah, nimemsikia huyo.
Umeona wewe. Ni swala la muda tu.
Nimemsikia jamani. Ah, ni swala muda natengua ile kauli ya kwamba nikiwepo hapa ndege simsikii.
Ni swala la muda.
Nimemsikia jamani ndege, na hapa nazungumza na meneja habari wa Singida Fountain Gate FC Hussein Massanza. Nimefurahi tumekutana, tunazungumza mambo mengi ya michezo.
Karibu.
Kocha Julio anasemaje huko? Mipango ikoje mko kambini?
Ya kwanza karibuni. Karibuni katika maeneo haya. Najua mmefurahi kuwepo hapa.
Kabisa.
Na hongera, umependeza.
Asante sana.
Mashallah, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi natamani tu ifikie hatua Mwenyezi Mungu tu aamue iwe mwaka mzima. Mambo kama haya yanapendeza tukiona kina Jeni.
Alhamdulillah. Nashukuru.
Hebu muoneshe bwana Jeni alipopendeza mpaka chini kajistiri vizuri mashallah.
Jamani jamani.
Vijana hawamuoni?
Vijana wanioni.
Au mpaka uandike tangazo bwana anatafuta
Hebu zungumza nao.
vijana mali safi, mali safi bwana.
Ili jambo la kifamilia.
Mimi kama kaka wa familia tunapokea posa, tunapokea nia. Kama mtu anataka kutangaza nia, ailete bwana kwa bibie hapa tule pilau. Kwa sababu mimi kaka yake natangulia, inshallah nataka na mdogo wangu pia naye mwaka huu kabla hujapinduka Jeni. Tukienda Zanzibar tena mara ya pili kwenye Mapinduzi Cup au safari zetu za kimataifa zikianza, basi unakuwa na bwana pembeni, bwana mkubwa, tunakuwa tuko pair. Mimi na bibie T. Alafu na wewe na bwana mkubwa.
Na bibi eti.
Mambo yanakuwa buli buli.
Inshallah kheri.
Hii promo hailipiwi tangazo hii. Hii ni promo ya nia njema, thawabu. Inshallah. Kila la kheri. Umependeza bwana kusema.
Nashukuru sana. Uzuri ni kwamba unaweka msisitizo sana kwa Baby T. Ndio napenda hapo. Najiuliza sana hii T inasimama badala ya nini?
Inshallah siku moja panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akiweka rehema zake katika ukamilifu ambao sisi tunautamani, tutamfahamu T ni nani. Lakini inshallah panapo majaliwa T atakuwa ndio T wa Massanza.
Sawa, T wa Massanza. Heshima kwako popote pale ulipo. Maana mpaka nataka kukabwa. Yaani nataka kukabwa, yani ya tulejea hapo, tunaweka nukta hapo.
Kocha Julio.
Ah, sawa, kabla ya kwenda kwa kocha Julio, nakumbuka kuna wakati kwenye mazungumzo yako hapo mwanzoni unasema wakati huo, wakati unaniombea mimi dua sasa nimpate mwenza wangu, mambo yaende vizuri, wakati huo mkiwa mnaenda labda tukikutana tena Zanzibar Mapinduzi Cup, lakini ukasema kipindi hicho pia wakati mnajiandaa kwenda katika michuano ya kimataifa, bila shaka ni kwamba mna mipango na kila ukitizama ujio wa kocha Julio unaona kabisa pale zile nafasi nne za juu Singida Fountain Gate FC mnamaliza mkiwa pale.
Kabisa kabisa. Unajua ukitazama Singida mitandaoni, namna ambavyo watu wanaiongelea Singida Fountain Gate, alafu sasa hivi ukija ground ni vitu viwili tofauti. Singida ya mtandaoni ni Singida iliyokufa, iliyochoka, iliyokata tamaa, ni Singida ambayo inashuka daraja, ni Singida ambayo ishakatiwa tamaa na watu wengi.
Ukimaanisha
Lakini ukija kwenye uhalisia, Ukianzia kwanza msimamo wa ligi sasa hivi ulivyo, Singida ipo kwenye nafasi ya 7, afu tuna mechi kama 9 zimebaki. Si ndio? Nafasi ya 7. Yaani tumeshatoka kwenye nafasi ya 10 na ngapi na ngapi, wapo kina Ihefu huko wanahangaika, wanatapatapa. Wapo si ndio wapo huko nafasi ya 10 na ngapi, wapo sijui Mtibwa, wapo sijui JKT na vitimu vingine.
Ihefu, mbona Ihefu?
Lakini Singida tumeanza kurudi katika ubora wetu. Kwa hiyo kuna watu bado wana ile dhana ya kwa sababu tulikaa tu kama wiki mbili hivi pale nafasi ya 11, watu wakasema nyinyi mnashuka daraja mnafanyaje? Kwa hiyo kuna Singida ambayo imeshajengeka mpya ya mtandaoni ya watu kuona kama ni Singida iliyochoka, lakini kiuhalisia Singida sasa hivi tena mimi naona kwa mtazamo wangu kwa namna ambavyo mambo yanavyoenda sasa hivi, tunaenda tena kimataifa inshallah. Tunaenda kimataifa, tutamaliza top 4 au top 5 inapana majaliwa hapo katikati, lakini lengo ni kucheza tena kimataifa. Na haya si maneno yangu mimi kama Massanza. Nimefanya mahojiano na kocha JULIO, yupo kwenye record akisema kwamba yeye kwa uzoefu wake, kwa timu aliyokabidhiwa ambayo wengine walikuwa wanaanza kuitilia mashaka na mechi ambazo zimebaki, uwezekano wa kumaliza top 4 ni mkubwa sana sana. Yaani yeye akatoa mfano. Unajua Julio bwana, Julio ni kocha ambaye anaongea kwa data. Ni kocha ambaye akizungumza, si kocha ambaye anazungumza tu kwa sababu ni kocha anatetea kazi yake. Ni kocha ambaye ana rekodi inayombeba. Ana takwimu ambazo zinambeba. Anatoa mifano alipokuwa KMC, alikabidhiwa KMC ikiwa imebakia mechi 4 tu. Alafu tayari KMC ilikuwa ipo katika mstari wa kushuka daraja pale kwenye, ilikuwa ni mstari wa njano ule unakimbia kwenye nyekundu.
Kwenye playoff.
Kwenye playoff. Mechi ya kwanza akafungwa, zikabaki 3. Timu inashuka hiyo, lakini anafanya alivyojua yeye. KMC tunayo mpaka leo hii. Na nakumbuka KMC katika kipindi kile walitupiga 2, walitupiga kabla chukuchuku kipindi hicho yuko Christina.
Ya chukuchuku hiyo. Sasa hivi si ndio chukuchuku yupo?
Chukuchuku Skaimu mpaka atakapotawazwa kuwa msemaji ndio tutamuongelea vizuri. Kipindi hicho Christina pale wakatuchapa 2 Uhuru. Kwa hiyo wakanusurika. Sasa anasema mimi kama nilikabidhiwa KMC ikiwa na timu ina mechi 4 na KMC haikuwa timu tishio hivyo kwamba haijasajili vizuri na vitu kama hivyo, lakini ikaweza kusurvive. Sasa Singida imenikabidhi mechi 10, ina wachezaji hawa wenye quality kubwa. Mimi siongelei mambo ya kushuka daraja. Mimi naongelea mambo ya kurudi kwenye ubora ambao tumebaki. Tuna alama nyingi, tuna mechi nyingi. Kwa hiyo yeye kama kocha anasema ana uhakika kwa karata zake. Na ni mbishi. Julio ni miongoni mwa makocha wabishi kweli kweli. Yaani kwanza yule ni kocha wa mpira afu ni kocha wa fitna.
Mpira na fitna kivipi hapo?
Yaani Julio ni kocha wa mpira kwa maana anaifundisha timu uwanjani, mazoezini, kwenda uwanjani, ni yeye kutafuta matokeo kiufundi kabisa. Lakini pia fitna za mpira wa Tanzania anazijua. Anajua ingie wapi, atoke wapi. Yaani matokeo yule anatafuta kote, anatafuta uwanjani na nje ya uwanja.
Nje ya uwanja ukimaanisha?
Fitna tu, fitna zinaruhusiwa kwenye kutafuta matokeo.
Kumbe kuna fitna kwenye mpira eh?
Wala sio kwa ubaya. Fitna ipo kila sehemu. Fitna ipo kwenye mpira, fitna ipo kwenye siasa, fitna ipo kwenye mapenzi, fitna ipo kila sehemu. Kwa hiyo fitna za mpira anazijua vizuri sana. Na ndio faida ambayo tuko nayo. Kwa hiyo ametuhakikishia na amewahakikishia mashabiki wa timu yetu kwamba hii timu tunabadilisha topic, sio mambo ya kushuka daraja. Topic sasa hivi ni kurudi katika top 4. Hiyo ndio topic ambayo yuko nayo kichwani. Na ndio maana tukamkabidhi agenda 10. Agenda 10 za Julio. Hii ni kampeni maalum ya kocha wetu Julio kwenye mechi 10 zilizobaki za ligi kuu, kuhakikisha kwamba hizi mechi anafanya kila analoliweza kuhakikisha tunapata matokeo ya kutufikisha katika top 4. Hiyo ndo maana ya agenda 10 za Julio. Na tayari katika hizo agenda 10, agenda yake ya kwanza nambari 1 ilikuwa dhidi ya Namungo katika uwanja wa CCM Kirumba. Namungo kafa pale. Yani Namungo pale kafa huku anajiona kabisa. Tumemfunga Namungo pale, kwa agenda ya kwanza imefanikiwa kwa asilimia kubwa. Na imagine hapo Namungo tumecheza nayo, kocha akiwa na siku kama 4-5 tu tangu tumemtambulisha na akawafunga Namungo. Kwa Singida ilipokuwa imefikia, nani alikuwa anaona Singida ingemfunga Namungo? Tumecheza mechi ya kwanza na Kagera, tumekufa. Tukacheza mechi ya pili na Tanzania Prisons kule Mbeya, tumekufa. Tukacheza mechi ya tatu na Tabora United. Imagine hapo ndo mzunguko umerudi afu unaenda hivi.
Kimbizana kweli kweli.
Tumecheza na Tabora kwao, tukafurukuta tukapata sare. Tukasema sasa tumejipata. Tukarudi nyumbani, tukacheza na Azam, tumekufa. Mechi 4 hizo. Tukaja tukacheza na Mtibwa. Mtibwa ambaye ilikuwa inaonekana kila timu inajipigia tu, ishajichokea, katulaza 2 pale CCM Kirumba.
Kwa hiyo ilikuwa tukaja tukacheza na Simba Sports Club Dar es Salaam nikiwa na matumaini makubwa sana ya hamasa, tukafa pale 3-1. Lakini nani kwa matokeo haya ya timu yoyote ile duniani, mechi 6 mfululizo unapata sare moja katika mechi hizo. Nani alitegemea Singida ikija kukutana na Namungo, Namungo hii ambayo imewaka itapata matokeo katika uwanja wa nyumbani? Lakini Namungo kaja, ajenda ya kwanza kocha Julio kafa. Sasa kama tumeweza kumfunga Namungo, maana yake tuna mechi 9 zilizobaki mbele yetu. Anakuja Yanga, anakuja Ihefu, anakuja kina Chukuchuku KMC, wanakuja wengineo. Mimi namwamini sana Julio na ameanza kuonesha imani yake kwetu kwa uongozi kwa ujumla, lakini pia kwa mashabiki wetu kwamba hii shughuli anaiweza. Na sio kuweza tu, Julio hii shughuli anaitaka kweli kweli. Yaani anaitaka, kaivalia njuga na akasema hii shughuli niachieni mimi.
Kuna hao ambao umewataja hapo ambao bado hamjakutana nao.
Nani?
Mtihani utakuwepo kweli kweli huko.
Mimi nilisema nipo kwenye rekodi.
Kama Yanga ambao unawataja wanacheza kimataifa huko.
Nipo kwenye rekodi. Kwanza naiheshimu sana klabu ya Yanga na klabu zote, lakini nipo kwenye rekodi. Mechi ya mwisho tulivyocheza na Yanga, nakumbuka tulicheza uwanja wa Chamazi. Mechi ya mwisho ambao ndio mzunguko wa kwanza ule, tulienda kwao Yanga, mechi uwanja wa nyumbani ulikuwa Azam Complex. Tulicheza nao hapa Dar es Salaam. Baada ya ile mechi tulifungwa 2 kwa mbinde sana. Baada ya ile mechi mbona umecheka hapo kwa mbinde?
Eti kwa mbinde. Nimecheka kwa mbinde hiyo.
2, kuna watu wanakula 5-5 huko. Wakutana na Yanga wanapigwa 5, Simba kafa 5.
Hiyo koma mjapitia.
Sisi ndio timu katika miongoni mwa timu chache ligi kuu ambazo hazijapitia 5-5 za Yanga ni Singida. Na ndo Singida inaandamwa sijui tawi, sijui nini na nini kwa sababu tunafungwa. Lakini sisi hatujawahi kufungwa goli 5 na Yanga. Simba kafa 5 na Yanga. KMC ya Chukuchuku kafa 5 na Yanga.
Ya Masaubwile
Ihefu kafa 5 na Yanga. JKT kafa 5 na Yanga. Na sio timu mbaya hizi, ni timu bora, ni timu nzuri kweli kweli, lakini zimekula 5-5. Sisi Singida tumecheza na Yanga, wamejitahidi kwa mbinda, wamepata goli 2. Baada ya ile mechi mimi nipo kwenye rekodi na mtangata kwenye nyaraka zenu. Nilisema hii ndio mechi ya mwisho kwa Singida kufungwa na Yanga. Sikutania.
ile mlopoteza.
Ile tuliopoteza 2-2 ile mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo tuna mechi yao nyingine mzunguko wa pili ambao ndo ajenda namba 2 ya Julio. Nikasema siku ile, sikuwa najua kinachokuja mbele yetu, lakini nilikuwa na imani kama mwana wa Israeli. Nilikuwa na imani kwamba tukikutana tena na Yanga, sikujua mazingira yatakuwaje. Tukikutana na Yanga, yani ile tuliofungwa ile ndo mara ya mwisho kwa Singida kuwa mateja kwa Yanga. Mungu si Athumani. Yani mimi kweli ni kijukuu cha Mtume. Unajua Hussein ni miongoni mwa, unajua sio majina ya Hussein ni mjukuu wa Mtume.
Nini ambacho umekiona?
Mtume mjukuu wake wa pendwa alikuwa ni Hussein na Hassan. Si umesoma dini?
Yes, nini ambacho umekiona?
Hussein na Hassan ni miongoni mwa wajukuu pendwa, na mimi nilipokuwa Misri, nilipoenda Egypt, nilienda katika msikiti ambao alijengewa Hussein ambaye alikuwa ni kijukuu kipenzi cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikaoneshwa ndio hapa alipofariki akazikwa hapa. Kwa hiyo sisi tuna maono. Wakati ule nazungumza mechi ndio ya mwisho kufungwa na Yanga, sikujua kitakachokuja mbele. Lakini nafikiri labda ni maono yaliniongoza. Wahi, Waislamu tunaita wahi, Wakristo wanaita Roho Mtakatifu. Aliniongoza kwamba sema hiki. Kwa mimi nilikisema nikiwa sijui. Sasa hivi tunaenda kukutana na Yanga tukiwa na kocha Julio.
Ambayo imani yenu ni ipi kwamba hamtopokea mkono au?
Julio sio mkono tu. Julio ni kocha ambaye ni mbishi kweli kweli. Julio ni kocha ambaye ana historia katika timu alizozifundisha huko nyuma, hata yeye mwenyewe akiwa kocha. Mechi zake ambazo huwa anazicheza kwa asilimia kubwa na kwa nguvu zote ni mechi anapocheza na Yanga, kwa sababu anajua ubora wao na anajua mbinu zao. Sasa kocha amesema, hata sisi ametuambia mechi na Yanga, mechi na Yanga ambayo ni ajenda namba 2, haitakuwa mechi nyepesi kama watu wanavyofikiria. Na mimi namwamini. Kwa hiyo pengine yale maono yangu niliyoyasema kwamba ile ndio mechi ya mwisho kufungwa na Yanga kiholela. Unaweza tukafungwa kwa sababu ni football, lakini ile kufungwa fungwa tu ile kwamba Yanga ikutana na Singida najua hapa na point 3 nitawapiga na wamudu. Ile kutumudu ile kutusema tu
Ile mwembe wa uani. Ndio msemo anapenda kutumia kocha Julio.
ile mambo ya mwembe uani yule sio kwa Julio. Julio kwanza ni mtu ambaye anaona aibu akifungwa, hasa akifungwa na ana timu hizi ambazo anazijua vizuri tangu na tangu. Kwa hiyo hapatachimbika kweli kweli. Hapatachimbika. Ananipa confidence ya kuongea kwa sababu Julio nimeanza kuona cheche zake. Ni kocha wa football lakini pia ni kocha wa fitna. Kwa akikwambia patachimbika ujue patachimbika kweli kweli. Na tunataka pia tufute hiyo uteja wa kuonekana kwamba Singida ikikutana na Yanga inakuwa hizo zama zimeshapita.
Hawa mambo labda mkawaulize Ihefu sasa hivi.
Ninyi hakuna ambao mkifungwa wanaenda kushangilia.
Hakuna. Kwa hiyo tunadhamiria twende tukapambane kweli kweli, na ni ajenda namba 2 katika ajenda 10 za kocha wetu Julio. Insha Allah panapo majaliwa. Kwa mujibu wa ratiba ni tarehe 14 mwezi Aprili, kesho kutwa tu hapa. Labda ibadilike, lakini kwa mujibu wa ratiba tunacheza nao tarehe 14 na wanakuja nyumbani CCM Kirumba Mwanza. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa na mechi. Lakini kwa ujumla kocha Julio amekuja kuleta uhai katika timu yetu kusema ukweli. Ana hamasa kubwa sana kwa wachezaji. Ni kocha ambaye ana dhamira ya kufanya vizuri, kuhakikisha kwamba imani ambayo tumempa kama timu kwa timu yetu hii hatuangushi. Anataka kututhibitishia kwamba tulifanya maamuzi sahihi, na ndio maana yuko very serious na project hii. Insha Allah panapo majaliwa watu wataanza kufurahi kuiona Singida inafanya vizuri.
Massanza, kwa nini mnapenda sana kukaa kambini Dar es Salaam?
Singida kipindi kile Singida. Lakini Dar es Salaam kwa sababu tunaangalia pia, unajua Dar es Salaam panakuofa vitu vingi sana. Viwanja vya mazoezi, huwezi kufananisha Dar es Salaam na mikoa mingi. Dar es Salaam kuna sehemu nyingi sana za kuweza kuweka kambi pia yenye utulivu. Kwa mfano kama sasa hivi timu yetu imeweka kambi ni nje kidogo ya Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam, yani ni pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam ambapo kuna ufukwe wa bahari, kuna mchanga wa kutosha ambao siwezi kuitaja.
Ambao huhitaji hiyo sehemu.
Ni chimbo la kocha Julio. Kwa hiyo tumeweka kambi huko kwa ajili ya kupata, yeye mwenyewe anasema nataka mchanga. Sehemu ambayo atapata mchanga, kuna fukwe ya bahari na nini. Yeye mwenyewe kwa mbinu zake anajua kwa nini anatumia maeneo hayo. Kwa hiyo tunapenda Dar es Salaam kwa sababu ya vitu kama hivyo. Ina ofa, ukiamua tu mimi nataka kambi ya namna hii, unafikiria kuna sehemu fulani iko hivyo, unaenda. Nataka uwanja wa namna hii, plastic sijui unajua zile. Kwa hiyo Dar es Salaam tunapapenda kwa sababu hiyo, sababu za kiufundi zaidi. Kwa hiyo yeah, na tutaendelea kuitumia Dar es Salaam pale ambapo kocha ataona kuna haja ya kwenda kuweka kambi Dar es Salaam, tutakuwa tunafanya hivyo.
Sawa, lakini kwa upande wa wachezaji wampokeaje kocha?
Wachezaji naweza nikasema wamefurahi ujio wa kocha, lakini pia upande mwingine wanajua kuna shughuli ipo. Si kocha ambaye utamuingia kirahisi rahisi. Julio ni kocha ambaye ana misimamo mikali lakini yenye faida. Misimamo yake mara nyingi huwa ni kuisaidia timu na kumtumia mchezaji kwenye potential yake yote. Kwa hiyo wapo wachezaji ambao wanaona kama itakuwa kidogo ni mshike mshike kwao, lakini ndo kazi, lazima wakubali. Na jambo la kushukuru Mungu wanampa ushirikiano wa kutosha. Na kwa nachokiona mambo yanavyoenda sasa hivi. Kuna siku tuliongea Jeni tukiwa tuko wapi kule, nikamwambia kuna kitu kidogo kwa kinakosekana kwenye timu yetu, baina ya wachezaji wenyewe lakini na vitu vingine. Sasa Julio tayari anafahamu hayo na ameshaweka chini wachezaji kuambia bwana tunaenda hivi. Kwa wachezaji wote sasa hivi wanaenda hivi anavyotaka Julio.
Wako kwenye mstari.
Na ndio hicho kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kwenye timu yetu. So wachezaji wote wapo kwenye mstari. Yapo malalamiko ambayo yatatokea kwa sababu kuna watu wamezoea kurelax, wao ni mafaza, ni kawaida kwenye mpira.
Ipo eh?
Hiyo ipo, ni kawaida, lakini kwa sababu wanajua pia na wao wanasaidiwa kuweza kuperform, itakuwa ni kitu kizuri. Lakini kwa ujumla wachezaji wote wapo kambini sasa hivi, wote, hakuna mchezaji ambaye hayupo kambini. Wachezaji wote wapo kambini na mazoezi yameanza rasmi leo. Leo hii tunapozungumza hapa ndo ratiba rasmi ya mazoezi imeanza.
Unatafuta nini watu wa Simba Massanza wewe?
Kwani
Umeona ile posti yako kule wanakupopoa ile mbaya.
ipi hiyo?
Kwa hiyo leo kuna yale mashindano yalikuwa yanaendelea pale ya Qur'an, uwanja umejaa Benjamin Mkapa kuliko Simba kujaza, na unajua Simba wana mchezo pale na Al Ahly. Kwa hiyo hawatojaza, imani yako inavyosema.
No, yani kwanza mimi nimefurahi. Mimi ni Muislamu na nipo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah napata somo. Nimefurahi kuona kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa asubuhi na mapema. Mimi nimeamka leo nimekuta rafiki yangu mmoja wa karibu sana amenitumia video. Yeye akiwa yupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa akishiriki mashindano hayo. Akanambia, ona, tazama, tazama, sasa hivi ni mapema hii asubuhi, watu wameshajaa hivi. Kusema kweli nimeshangaa ile video nimeiangalia nikasema asubuhi pamejaa hivi na shughuli bado inaanza mchana, vitu kama hivyo. Nikashangaa kusema kweli. So nikasema kwa sababu ni Muislamu na nipo kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani na hili ni jambo zuri, nikalipeleka mtandaoni. Lakini nikagusia kidogo nikasema Simba, hata Simba hawawezi kujaza kama hivi.
Uwanja umejaa.
Lakini ni utani, na utani wala mashabiki wa Simba japo tusitaniane, yani watu wako sensitive.
Poa. Wenzako wana mechi.
Watu wako sensitive, yani hata ukitania kitu kidogo, watu wana panic, wamekuja wamenitukana, wamekasirika. Unatukana mwezi mtukufu na umefunga. How?
Lakini nawaelewa wako sensitive sana, najua wana mechi muhimu. Sasa hiyo hasira ambao wananionyesha mimi leo, nimemwona Ahmed Ally anafanya hamasa, anawahimiza wahamasishane kwenda uwanjani. Hiyo hasira ambayo wameleta kwenye post yangu ile, waitumie kwenda uwanjani kuni prove wrong. Kwa sababu asiponi prove wrong nitaipost tena. Ile siku ya mechi nikiona kuna mapengo mapengo, sikaa nafanya hamasa hapa ya Simba wanilipe. Nikiona mapengo mapengo kwenye mechi ya Simba na Al Ahly, hii video nayo part 2 nitaipost tena.
Unao nyingine?
Nayo nyingine nimeweka akiba. Wakishindwa kujaza uwanja kama ulivyojaa leo, nitaipost tena. Hata Yanga wakishindwa kujaza uwanja nitapost tena, kwa sababu hili jambo ni la taifa. Sisi mimi imani yangu na dhamira yangu ya dhati kabisa kutoka moyoni, timu zinaposhiriki michuano ya kimataifa tunatanguliza uzalendo, Utanzania mbele. Kwa mashabiki ambao mnaitwa Benjamin Mkapa kwenye mechi ya Yanga mkajae dhidi ya Mamelodi, mnaoitwa kwenye uwanja wa Mkapa Simba na Al Ahly mkajae, kwa sababu mkijaa mna support timu zetu zinafanya vizuri, wachezaji wanahamasika. Sasa Qurani imejaza alhamdulillah. Uwanjani pia Simba wakajae. Simba nimewataja kama mfano, lakini hata Yanga pia wakajae. Wasipojaa na post na wananga tena, kwa sababu bahati nzuri mwezi mtukufu unakuwa hujaisha. Kwa na post tena kukumbushia. Nilisemaje? Mkanitukana, haya kiko wapi?
Lakini imani yako sasa kwenye hiyo michezo ikoje?
Ni ngumu kwa timu zote mbili kusema kwa sababu Yanga wanacheza na timu bora sana Afrika kwa sasa, Mamelodi Sundowns. Simba wanacheza na timu bora Afrika ya muda wote, Al Ahly the National. Si mechi nyepesi. Ndio Tanzania sasa hivi tumehamasika, timu zetu zinafanya vizuri, lakini bado wale wenzetu wanatuzidi ubora kwenye vitu vingi sana. Kuanzia kwenye ubora wa vikosi vyao, bajeti zao, miundombinu yao, mipango yao, wanatuzidi vitu vingi. Lakini sisi tunaenda na Mungu na tunaenda na dhamira ya kupambana kuiheshimisha nchi yetu. So itakuwa ni mechi ngumu sana zote mbili, ila mimi naziombea dua timu zote, Simba na Yanga, zipate matokeo, na mechi ikiwezekana shughuli iishie hapa. Sisi tunajua balaa la Waarabu ukiwafuata kwao. Watuulize sisi, tulicheza na Future hapa tukawafunga. Lakini kwao wakatupiga sijui 4 sijui 5 hata zilipotokea. Yaani zilikuwa zinamiminika tu pap, pap, pap. Unaelewa? Kwa shughuli iishie Benjamin Mkapa. Waimalize hapa, na wanaimalizaje lazima mashabiki waende wakawaunge mkono. Mimi mwenyewe nitakuwepo inshallah.
Nitaka nikuulize utakuwepo?
Inshallah panapo majaliwa mimi nitakuwepo. Siwezi tu kuvaa jezi ya Yanga au ya Simba wala lakini nitakuwepo. Inshallah panapo majaliwa nitakuwepo.
Vaa Stars.
Ikiwezekana nitavaa jezi ya Taifa Stars, nitakuwepo. Tena kwa ambao
Usiende na ya Mamelodi pale wala Al Ahly.
tena nataka nifanye mpango vizuri, kama ratiba itakaa vizuri, nitaenda na Baby T. Kwa ambao wenye hamu ya kumjua Baby T, pengine inshallah mambo yakienda vizuri, kama ratiba zitaruhusu, basi nitakuwa na Baby T kwenda kuiwakilisha nchi yetu katika michuano ya kimataifa nikiwa na Baby T inshallah panapo majaliwa.
Ukiwa na Baby T pembeni. Baby T, sijui umempa nini kaka yetu. Sasa subiri kwanza. Kuna vitu vingi sana ambavyo huenda watu wa Singida wanatamani kuvifahamu, na nimeona pia watu wanaulizana sana. Kwa hiyo tayari yani Singida mmewakimbia, wana Singida CCM Liti mmepakimbia kabisa sasa hivi. Ihefu ndo wanautumia uwanja ule.
Katika watu wenye bahati sasa hivi ni watu wa Singida. Katika nchi hii hakuna watu wenye bahati kama watu wa Singida. Singida wana timu mbili sasa hivi. Timu mbili kwa maana wana timu ambayo ipo Mwanza inaitwa Singida Fountain Gate, si ndio? Inauwakilisha mkoa wa Singida ikiwa mbali na nyumbani. Alafu wana timu ambayo imetoka ilipotoka imekuja kuweka makazi Singida. Kwa hiyo Singida wanapata furaha mara mbili.
Ndugu zenu
Wana furaha ya watu ambao ni wageni wameenda Singida pale Ihefu, sababu wanaenda kuwafurahisha wana Singida, wanatumia uwanja wa CCM Liti.
Ihefu hao
Alafu pia wana timu ambayo imetoka Singida imeenda kukaa sehemu nyingine, lakini bado ni Singida inawapa furaha. Kwa hiyo wakiikosa furaha kwa Ihefu, labda Ihefu wakacheza wakafungwa, wanakuja kuipata furaha Singida ambayo inatumia CCM Kirumba Mwanza.
ambao wanatumia CCM Kirumba sasa hivi. Sasa raha iko wapi au jina tu?
Si ndio raha yenyewe, timu si inaiwakilisha. Timu inawakilisha mkoa wa Singida popote itakapoenda. Yaani hata sisi tulikuwa tunaenda Misri, maana yake inacheza Singida. Yaani nataka niweke sawa. Timu kuwa inaitwa Singida haina maana basi kila kitu kiwe, yaani lazima tutoke kwenye hizo fikra. Ni jambo zuri sana timu inapokuwa iko pale pale. Lakini hebu wafikirie. Basi ingekuwa ni hivyo tungesajili wachezaji wote kutoka Singida. Wakina Massanza wote tungekuwa Wanyaturu. Si ndio? Si ndio? Yaani kila kitu au Wanyiramba.
Hawa Nyiramba kwetu.
Lakini timu ni ya Singida ila ina wachezaji wametoka Brazil, wametoka Ghana, wametoka South Africa, wametoka wapi? Unaelewa eh? Wasemaji wametoka wapi wapi wapi. Lakini heshima inabaki wapi? Singida. Katika timu yetu hamna Mnyaturu hata mmoja. Wala Mnyiramba hata mmoja. Kuanzia wachezaji, technical bench hakuna. Hata staff hakuna. Hata staff hakuna Mnyaturu hata mmoja.
Hata staff hamna. Wala Mnyiramba. Mtu wa Singida hamna hapa.
Wale mpigie nani pale ni Mnyiramba. Mwenyekiti anatoka huko wapi? Sio Mnyiramba.
Masanza.
Nani Mnyiramba?
Yupo bwana.
Nani?
Eti Singida hakuna staff yoyote, kiongozi yoyote pale ambaye anatokea Singida pale.
Ambaye ametoka Singida hayupo. Lakini maana yake ni nini? Maana yake ni mkoa ambao umepata bahati ya kipekee kuwa na watu ambao wanauwakilisha mkoa huo hata kama hawatoki hapa. Mimi si, mtu akimwona Massanza anaiona Singida. Lakini mimi sitokei Singida, si ndio? Kwa hiyo ni bahati. Ndio maana nikasema Singida ni timu yenye bahati sana. Kwa sababu gani? Na hii haijaja bure. Singida wanapenda sana mpira. Sana. Wanasupport sana timu za nyumbani kwao pale, hata kama imetoka wapi. Na ndio maana hata Ihefu imekuwa rahisi kwao walipofika tu wakapata mapokezi makubwa na heshima kubwa, kwa sababu wana Singida wenyewe wana msemo wao, wanasema muhimu unatumia jina letu au muhimu unatumia cha kwetu hapa. Wewe ni wa kwetu. Wana Singida sio watu wa binafsi. Ni watu ambao wanapenda, wana mapenzi ya kweli na wana support. Ndio maana nikasema wana bahati, wana timu ambayo iko na tuliondoka si kwa kuwakimbia. Sababu ilikuwa wazi kabisa. Kipindi sisi tunaondoka Singida, tulikuwa uwanja wetu umefungiwa na lazima ligi iendelee, tucheze mechi, tungecheza wapi? Si ndio? Ilikuwa ni lazima tutafute alternative. Sasa kwa bahati mbaya kipindi ambacho tumetafuta alternative na huku nyuma ikatokea uwanja ukaja fanyaje? Tulikuwa hatujui utafunguliwa lini. Umekuja kufunguliwa tayari tuna maamuzi ambayo tulishafanya. Tulisha commit sehemu. Na uzuri ni ile ile. Yaani CCM Liti ya Singida na CCM Kirumba ya Mwanza, vyote ni viwanja vya CCM.
Lakini mna mpango siku moja kuja kurudi CCM Liti pale Singida.
Mwenda kwao haogopi giza. Na mtu kwao hakaribishwi, hagongi hodi. Tukitaka kurudi nyumbani tutarudi siku yoyote, muda wowote, bila taarifa. Yaani mimi wewe leo jioni ukitaka kwenda nyumbani kwenu, utaanza naomba habari salama, nataka nije nyumbani. Kwenu? Kwenu unaweza ukaenda muda wowote.
Unaweza kuwapa taarifa tu kwamba nakuja.
Hata bila taarifa. Nyumbani kwenu ni kwenu, unaweza ukarudi kwenu muda wowote na mtu asikushangae. Mtu akienda kwao haulizwi, anaambiwa tu karibu nyumbani. Kwa hata sisi ikitokea tukarudi nyumbani, wana Singida watatuambia karibuni nyumbani. Kwa sababu ni kwenu, hatujaua, hatujaiba. Mama Uji tuliona habari yake.
Yeah, alisemaje?
Alisema oh, Singida ameondoka, wajatuaga, tumejisikia vibaya. Asijisikie vibaya Mama Uji. Ndio uone wana Singida wanavyopenda kitu chao. Imagine mpaka Mama Uji alikuwa anauzauza uji katika unampata vizuri, akaja akaonesha maumivu yake akidhani labda tumemkimbia.
Nampata. Saibangu.
Mama Uji usiwe na wasiwasi, hatujakukimbia. Kwanza mimi nimeumiza sana ule uji na wachezaji wetu wameumiza sana uji, lakini tumefanya haya kwa sababu ya kuendelea kuiheshimisha Singida popote tutakapoenda. Kwa hiyo tutarudi. Uzuri hatujaacha deni kwa Mama Uji. Hatudai chochote.
Adai, hamjamkopa.
Hatumkopi Mama Uji, lakini pia tunamheshimu sana, tunaheshimu mashabiki wa level zote, kuanzia level ya chini mpaka ya juu. Yeyote ambaye anaisupport timu yetu tunamheshimu. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi, asiwe na mashaka, hii ni timu yake popote pale ilipo.
Neno lako kwa mashabiki wa Singida sasa.
Mashabiki wa Singida waendelee kuisupport timu yao, wasiwe na hofu, maana palishaanza kutengenezeka hofu kwamba timu sijui inaweza ikashuka daraja na nini. Ni mambo ya mpito na wameona sasa hivi timu imeanza kupata matokeo, tupo nafasi ya 7 na tunaenda kuiwania nafasi ya 4 kibishi kweli kweli, liwake jua inyeshe mvua, tutaendelea kuiwakilisha vizuri Singida na wasijisikie vibaya. Yaani kikubwa ni hicho, kwa sababu bwana, najua matokeo yatawafurahisha ambayo mimi nayaona yanakuja mbele yetu. Lakini wao wakati wanasubiri matokeo, mimi nawapa moyo kwamba hii ni timu yao, waendelee kuisupport na itaendelea kufanya vizuri na imeshaanza kufanya vizuri. Tunamwamini kocha Julio ambaye tumempa kazi hii nzito na furaha itarejea nyumbani.
Nikushukuru Massanza.
Asante sana.
Hussein Massanza, meneja habari na mawasiliano wa Singida Fountain Gate FC. Tumezungumza naye hapa ikiwa wako Dar es Salaam hapa kwa ajili ya kambi, maandalizi na kuendelea kunoa kikosi baada tu ligi kurejea, mambo yaende vizuri chini ya kocha Julio. Anakuambia kocha Julio kaja na agenda zake 10 na tayari moja imeshafanya kazi ya kumfunga Namungo Football Club katika uwanja wa CCM Kirumba kule jijini Mwanza. Mimi ni Jenny Kishai, aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Medali Motors, kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Dar Free Market, ghorofa ya kwanza. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.